Ngong wanaoishi kando ya barabara ya Maasai kuelekea Silanga hii leo waliandamana wakilalamikia hali mbaya ya barabara eneo hilo. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walifunga barabara wakidai serikali ya kaunti hiyo haijawajibika. Tupate taarifa hiyo kutoka maeneo ya Ngong.
More than 5 years, and we have really suffered as users of Maasai Road. Maasai Road is a hilly area, and normally when it rains, it gets so muddy so that vehicles get stuck along the way. In the morning, when the kids are going to school, you can see school buses stuck down there. You can also see personal vehicles getting stuck in the mud and skidding all along. Then in the evening, when you're coming back, there is that possibility that you could get stuck in the hills around here. So when you get stuck at such a time, it becomes such a security risk for you, because what would you do if your vehicle gets stuck there?
Sisi ndio the big stakeholders of this road because hapo nyuma mvua ikiwa niko na watu wangu wengi waliumia, wako hospitali, wengine wako na makesi waliangusha customers because of the murram ambao tuletewa hapa ambao ni clay soil, black cotton, black cotton. Hata ukiangalia hii kitu na kutanganya sasa hii vumbi, angalia mahindi, uangalie those residents ambao wako karibu na barabara hapa, vumbi inaingia kila mahali. Wao wamama wetu wa mama mboga, watu wa kiosk ambao wako na duka hapa karibu, vitu yote, bidhaa yote iko vumbi.
We are addressing the Kenya Urban Roads Authority officials to come and listen to us and hear our cry. Our Honorable Murkomen, the CS for Roads, please hear us and do something. Our MP, Honorable Ngogoyo, he is there and following our everything we are saying, and he's not uttering a word. What he's doing is calling people to come and derail the process of getting a road. So
Viongozi na wafuasi wa chama